The changes of Senate House leadership of the Jubilee majority side. What happened today is short of political conmanship and illegality, immoral, ungodly, and unjustifiable. It is sad that Senator Kipchumba Murkomen and Senator Susan Kihika, who have served the Senate leadership with distinction and with a lot of commitment and zeal in pushing the government agenda in the Senate. It is so sad that the Speaker made a decision that was not informed by either facts, law, or any other backing of evidence that came to place. As aware, over 22 senators by yesterday, myself included, had signed the lists that we protested, that we were never invited, we were never in State House to do any purported illegal changes that have been perpetuated. What happened in State House was just a courtesy call for people going to take chai and mandazi. But what I want to say, even as the people planned and removed illegally, ungodly, unjustifiable, the Senator Kipchumba Murkomen, leader of majority, Senator Susan Kihika, the chief whip of our majority party, they should know that the battle lines are now drawn. And I want to assure them that the Senator Kipchumba Murkomen, Senator Susan Kihika, there is no government business that has failed, that has not succeeded, that has not been passed. And therefore it is so sad that the Jubilee Party and the president himself, President Uhuru Kenyatta, we voted 2013, we voted twice in 2017, to sit down and plan on eating its own children. It is very illegal and it is immoral to sit down and plan war and unfair targeting against your members. Secondly, the Senate Standing Order number 19 and 20, and even the Jubilee Constitution, even the Constitution of Kenya, the illegality that was committed is a threat not only to the Jubilee leadership party that was removed, but a threat to democracy in this country. We should allow democracy to thrive. And the removal of the two senators is unfair, is unconstitutional, is illegal, is immoral, and ungodly. And yesterday I said, and I want to challenge President Uhuru Kenyatta, instead of shadow boxing and fighting small people and fighting unnecessary wars, yet the floods, the mudslides, the corona pandemic is ravaging the country. The honorable thing that President Uhuru Kenyatta should do is call the Minister for Public Service Commission, call the speakers of both houses, call the parliament leadership, and any other entity of government, prepare a big list of all friends and allies of Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto across the country and fire them once and for all. And then he can now go back into the Big Four agenda. And that is why some of us who are chairmen in the committees in the Senate and other parliamentary committees, we are there not because by accident, we are there because on the capability, abilities, and the belief of the party that we did the right thing. And therefore, I want to ask the president, let us stop this so that we can go back, just fire all these people you imagine are allies and what have you. And even this merger of coalition of parties is an illegality in itself. The Jubilee Constitution does not support. The Political Parties Act, the Elections Act is very clear on the process on how you can do coalition, either pre-election coalition or post-election coalition. And therefore, we don't want the president. And it is so sad, 2 years down the line, the only legacy of Jubilee Party, the only legacy of President Uhuru Kenyatta's administration has only been the infighting within Jubilee. And it is sad that him as a party leader has been the convener, the strategist, and the executor of the fight in the Jubilee. And the back and the fight stops within the Jubilee in the party leader. He cannot sit down to fight his own people the way he has done to Senator Kihika and Senator Murkomen. Hata hawa ni watoto ya watu. Hawa wako na watu yao pia. Ni mbaya serikali ambayo tuliunda. Tulisema Uhuru tano tena. Tulitembea Kenya hii wakati watu wa ODM na wanasa walisusia uchaguzi. Sisi hatukulala.
Wengine hata tulipoteza mabibi wetu, wengine watoto hawakuona baba zao, wengine walifukuzwa manyumbani kama ni wale viongozi ambao ni akina mama, kwa sababu tulikuwa tunatafutia kura Rais Uhuru Kenyatta. Ni inashangaza sana na inashtua yeye mwenyewe kuketi na kupanga kuangamiza wale watu waliomsaidia. Inaonekana kama ulisaidia Uhuru Kenyatta kupata kura mingi, ndio utapewa kipigo ya juu zaidi kuliko wale. Na ndio maana nataka nimuulize kwa heshima rais, kama umechoka na umesema wacha wale ambao ni wandani, marafiki, wale ambao ni imagine kutoka taifa letu la Kenya yote, kama ni cabinet, kama ni bunge, kama ni public service, chukua majina yote ya wale unadhania ni marafiki wa naibu wa rais katika taifa letu la Kenya na uwafute kazi mara moja, ndio urudi kuwahudumia Wakenya, kupambana na mambo ya mudslide, mambo ya corona, mambo yale mengine. Hatutaendelea namna hiyo. Na hata nimeona watu yake na wale wa propaganda wanasema ati sisi wengine tulikuwa State House, lakini ni mzuri wametoa list ambaye inaonyesha wale maseneta walienda State House kunywa chai na mandazi. Hata nataka nimuulize wale senate, sijui majority leader na ule minority whip ambao wamechukua vitu wamefurahi, ni wale ambao wamesimama katika kaburi ya watu waliokufa. They don't enjoy confidence of the majority side. Wasifurahi kuwa ati kwa sababu wamepewa viongozi kwa njia ya kimabavu. Walichukua hiyo uongozi through coup. That was political conmanship. Therefore, nataka niulize wa Kenya, niulize rais, futa hawa watu wote marafiki wa naibu wa rais, urudi kutusaidia kufix mambo ya corona. Vijana hawana kazi, wakulima wamepanda bado wanahitaji top dressing. Saa hii tunapoongea kuna ufisadi ya kujaribu kuleta zaidi ya milioni 4 ya mahindi katika taifa letu la Kenya. Na hapa Rift Valley, kama ni hapa Nandi, kama ni kule Uasin Gishu, tunaona kuwa mahindi bado Wakenya wako naye. Hiyo ndio ajenda kubwa ambayo nataka niseme. Na nataka niseme nimefurahi sana kwa sababu hawa viongozi ambao wametolewa hakuna siku waliangusha business ya government in the Senate. Senator Kipchumba Murkomen kama kiongozi ya walio wengi, Senator Susan Kihika kama kiranja wetu, hakuna siku ajenda ya serikali ilianguka. Wamefutwa tu kwa sababu ya kisiasa. Wamefanyiwa vita tu kwa sababu ya kisiasa. Kwa sababu ukiona historia ya Senate ni wakati wa Kipchumba Murkomen na Susan Kihika wakiwa viongozi ndio serikali imeweza kupitisha ajenda mingi kuliko wakati wote. Na tunasema ingawa sisi wengine tuna question, kazi yetu kama Senate ni oversight. Haimaanishi wakati tuna question some of the government agenda in the house, it doesn't mean that we are fighting the government. It means that we want to strengthen the issues in the government. And therefore, wawache hii propaganda. Ni mzuri wametoa hii list ya masenators ambao walikuwa wameficha ficha. Ni mzuri sasa wanataka. Ya mwisho nataka niseme hivi. Hii siasa yote inayopangwa, inayokorogwa ni kuzuia naibu wa rais katika succession politics ya 2022. Na sisi wengine hatutalala flat kama envelope. Sisi wengine tutakuwa macho. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Kila Mkenya, ikiwa we ni mtoto wa squatter, ikiwa we ni hustler, ikiwa we ni dynasty, kila mtu ako na share moja moja katika taifa letu la Kenya. Hakuna mtu atahama hii Kenya. Kenya yote sisi tuko na jukumu la kujenga taifa letu la Kenya. Na kama ni siasa, na nataka niwaambie, hata wafanye nini, wafanye nini naibu wa rais, hata wachukulie nguo, wawache yeye uji, Wakenya watampigia kura akuwe rais wa taifa letu la Kenya ya 2022. Najua sasa wamepanga kujaribu kuharibu chama ya Jubilee. Hata tunapoongea wamekuwa wakipata pesa ya public, hawajawahi tuita National Delegates Conference or Parliamentary Group or National Executive Council kutuambia ni nini wamefanyia chama, wamefanyia pesa zetu. Ndio maana hata Secretary General in the next 330 days, less than 30 days, lazima atoke kwa hiyo ofisi. Tutatumia sheria na other extra legal means kuhakikisha ametoka katika hiyo ofisi, kwa sababu Jubilee inapewa pesa ya kodi ya serikali, haipewi pesa ya mtu binafsi. Sisi kama wabunge tunalipa 10,000 kila mwezi kusustain the operations of the party, but it is sad the subscription we were paying As the same subscription and taxpayers money yenye walikaa naye chini kutuongoza kutoa viongozi wetu katika Senate. Najua wanaelekea National Assembly. Wao wajue ya kwamba wafanye lolote, hata wamtoe naibu wa rais wapi, hata wafukuze yeye kwa ofisi, walifukuza yeye kwa nyumba huko Mombasa, wafukuze hata ile nyumba ya official residence, wafanyie wa frustrate naibu wa rais vile wanataka. But one thing I can assure them, the idea whose time has come, no one can stop. Kwa sababu naibu wa rais ako na agenda kubwa ya kuhakikisha Wakenya wanaendelea mbele. And therefore, Your Excellency the President, please stop shadow boxing. Fire all of us, finish this business within a stroke of a pen, go back to serving Kenyans, and know that the constitution is very clear. You are serving your second term. Allow Kenyans to move on after 2022. Kenyans, the economy is doing badly. Ukienda sahi wakati wa corona, watu wengi kwa taifa letu la Kenya, hata niliona kwa mitandao ya kijamii na hata hapa kila mahali, watu wetu wanapigwa ngeta kwa sababu uchumi ni mbaya, usalama ni mbaya. Ukiona polisi wakati wa curfew wanapiga watu makwachu na kuwapiga, ni kwa sababu ya stress, kwa sababu watu hawana pesa. Tunataka hiyo uchumi irekebishwe. So what I can tell the president, let us finish this business of firing allies of deputy president and friends across the country. Finish that business, come back to the core business that you have. And I want to tell my brothers in the National Assembly, fear not. Hata Biblia inasema usiogope mwenye anaua mwili, ogopa ule anaua mwili na anaua soul. Hiyo ndio unatakana kuogopa, na anaua roho. Lakini ya kuogopa kuua mwili usiogope. Na nataka challenge National Assembly, they will come for you. Na najua agenda ya wale watu wa handshake, nimeona wakiongea katika bunge la Senate. Agenda yao kubwa ya watu wa handshake ni kuhakikisha Jubilee inasambaratika. Na nataka niseme nikimalizia, Raila Odinga wakati alikuja katika handshake, yeye mwenyewe wakati deputy party leader wake alisema kule Busia, alisema agenda yao ni kupiga vita naibu wa rais na kusambaratisha Jubilee. And their prophecy is almost coming to pass. Wata make sure ameharibu Jubilee, lakini chama yao iko imara. Na nataka niwaulize, kwa sababu niliona juzi wakipiga vita serikali, wakisema serikali haijafanya jambo. The biggest mess that the government is in is courtesy also of handshake. So they should not exclude themselves. Walileta BBI, Mungu, fortunately or unfortunately, corona ikafika. Kwa sababu alikuwa anajua hiyo BBI haikuwa na agenda mzuri katika taifa letu la Kenya. Sidhani kuna Mkenya yoyote katika taifa letu la Kenya anaweza keti tuongeze viti na nafasi katika taifa letu la Kenya ili yale shida wako nazo mingi. And therefore I want to say that to the leadership in the house, and I this decision by the party tribunal that the Jubilee merger between Jubilee Party and the KANU was unconstitutional and illegal. I want to urge our judiciary not to be intimidated. And I can say with finality that this parliament has been captured by the state operatives. Parliament is dead. There is nothing that parliament can do. And it is so sad because parliament has been captured. And the decision that was made by the Speaker of the Senate today, I believe it is not his decision. He has been forced. He has been under duress. He has been coerced. And we know what he has been coerced with. Ametishwa leo asubuhi kwa sababu aliambiwa iko mambo yake huko mahali mahali huko nyuma nyuma huko mahali alikuwa, akaambiwa ukisipokubali kutoa Murkomen na Kihika, wewe tutatoa ile mambo yako closet ile nini iko huko ndani. Ndio maana hata alisoma ruling without a written and decisive ruling. Hakutoa majina ya maseneta ambao walienda katika kule State House. Hakutoa hata standing order na sheria ambaye inakubalia yeye. Anasema tu threshold met. Standing order number 19 is very clear that a senator will elected by the majority. Senate has 35 senators of Jubilee. 22 did not attend. Where did they get these 20 senators? And therefore, it means that these people are being used for the shadow box. I thank you.
Have you been?